Ya serikali ni kuandaa miundombinu wezeshi ambayo ikishakuwa sawa, sasa wananchi watakuwa na uwezo wa kusafiri na kusafirisha mizigo yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipande hiki ulichotembelea ambacho ni sehemu tu ya awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli hii ambayo inatoka Dar es Salaam hadi Mwanza yenye urefu wa kilomita 1219 itagharimu shilingi trilioni 4.4 kutoka Dodoma mpaka Makutupora. Huu ni uwekezaji wa aina yake. Lakini kwa nini Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawekeza? Kwanza anataka wananchi wake wafanye biashara kwa uhakika, kwa muda mfupi na kwa unafuu zaidi na kwa usalama. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunaamini reli hii ikikamilika, barabara zetu pia zitadumu, kwa sababu sasa mizigo mizito haitatumia barabara, itatumia reli hii ambayo itakuwa na kasi ya ajabu.
Shirika la reli linapenda kuipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa uthubutu wa kuanzisha ujenzi wa reli hii ya kisasa. Ni uthubutu mkubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu tunapozungumzia sasa hivi ujenzi wote wa kutoka Dar es Salaam kuja huku, amini kuja Makutupora ni trilioni zaidi ya 7. Sasa tunaanza tena mwanzo sasa hivi ambao tumesha saini mikataba na mkandarasi yuko site sasa hivi anafanya mobilization. Kwa hiyo tunazungumzia ni mradi ambao una zaidi ya trilioni 10. Kwa hiyo tunaipongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu serikali kwa hili, ingawa kwetu sisi TRC ni neema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, SGR kama nilivyosema ikikamilika itasukuma kwa haraka sana swala la viwanda Tanzania yenye viwanda, lakini vile vile hata bandari zetu au bandari yetu na bandari zingine za maziwa zitakuwa na ufanisi wa hali ya juu sana.
Mheshimiwa Rais akaja na ndoto ya kujenga reli kwa kiwango cha kimataifa, reli ambayo sasa inajengwa. Na reli hii kwenye ujenzi wake tulianza Dar es Salaam mpaka Morogoro, kazi inaendelea, tumefikia asilimia 90. Na kwa malengo yetu ya awali ilikuwa mpaka mwezi wa 4 tuanze kuona treni la kwanza likifanya kazi pale. Kumekuwa na tatizo kidogo, magonjwa haya ya corona huko nchi za nje, lakini pia taratibu za manunuzi. Tunasubiri mabehewa tu yaje yakae, tuanze kuungurumisha treni liende litoke Morogoro mpaka Dodoma. Eneo la pili ni hili kutoka Morogoro kwenda Singida pale Makutupora, ambayo inapita hapa kwetu. Reli hii kama ambavyo mmeona, kazi nzuri inaendelea kubwa, na leo wataalamu wamesema imeshafikia asilimia 51.9. Mkurugenzi amesema kwenye ujenzi wa reli hii kipande hiki kina Watanzania zaidi ya asilimia 58, na waliobaki ni wageni na ni wataalamu. Hawa wote hawa wanapata chochote. Hii ni faida kubwa sana. Hata kule mwanzo tulikuwa na idadi kubwa sana, karibu asilimia 80 ya Watanzania walikuwa kwenye reli wanafanya kazi. Sasa faida kama hiyo, kama tusingekuwa na reli hii tusingenufaika kwenye nafasi hiyo ya ajira. Kwa sisi tunafarijika kuona Watanzania mmepata nafasi, na nawaona hapa mmevaa helmet. Watanzania, nyie ndio wawakilishi wetu, nyie ndio mabalozi wetu. Mara nyingi ninapokutana nyie kwenye maeneo mengine tunapozungumzia faida za kupatikana kwa ajira, huwa napenda sana kuwasihi fanyeni kazi tena kwa uaminifu na uadilifu, bila kusahau uwajibikaji unaotakika. Leo hii nyie mliotangulia kuajiriwa huku, jambo moja kubwa sana mmeipaisha Tanzania, kujulikana kwamba Tanzania, kumbe Watanzania wanaajirika. Kuna watu walisema Watanzania bwana, ukiwaajiri shughuli ni nyingi, jioni naenda kwenye sherehe, kesho naenda kwenye ngoma, kesho kutwa bibi yangu kule ana shughuli, ni ruhusa tupu. Lakini leo hii mlio kwenye ajira hizi tunapata mrejesho, mnachapa kazi vizuri, endeleeni kuchapa kazi, tuwapigie makofi ndugu zetu. Nyie ni mabalozi, na leo nchi mmeiweka mahali pazuri. Watanzania tunaajirika, tumeimarisha uaminifu, mnafanya kazi kwa uaminifu.
Hapa kuna nondo, kuna saruji, haijawahi kuibiwa hata siku moja. Wachache sana walikuja kuchukua mafuta, tuwadhibiti, na nyie mmekuwa mstari wa mbele kuwadhibiti wanakuja kuiba mafuta kwenye vituo vyetu. Hali hiyo nayo sasa hivi haipo. Hili jambo ni kubwa sana. Endeleeni kuchapa kazi, nyie mliotutangulia kufanya kazi, ili tufungue milango ya ndugu zetu wengine waajiriwe, na pia makampuni mengine yakija Tanzania yasije na watu wao, watarajie kwamba watawapata Watanzania kufanya kazi na wao kama ambavyo nyie mnafanya. Kwa hiyo kwenye ajira hiyo ndio faida kubwa ambayo sisi tunaipata.